Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyotarajia. Hii ni season ya pili ikiwa ni sehemu ya 6. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Maria akiwa na Agnes, Maria akawa anampa masharti mawili. Sasa hatukujua Maria alikuwa anampa masharti gani Agnes. Basi ungana nami tuweze kufahamu ni masharti gani hayo ambayo Maria alikuwa anataka kumwambia Agnes. Naitwa ANKOJ_ pale Instagram, na hii ni Simulizi Mix, na simulizi hii utaipata kwa haraka zaidi kupitia application yetu ya S Mix App. Hii ni application inayopatikana pale Google Play Store. Karibu. Nisikilize Agnes. Sishindwi kwenda kumwambia Eric, lakini pia sijataka tu kwenda kumwambia. Ila Agnes, nikwambie mambo haya mawili. Moja, kubali kuanzia sasa hutojaribu kutusumbua mimi na Eric. Hutojaribu kukanyaga pale nyumbani, hata kumpigia simu Eric kumsumbua. Jambo la pili, kama unaona huwezi kufanya haya, basi mguu wako, mguu wangu, twende kwa Eric ukamwambia Eric ya kwamba hiyo mimba sio yake. Je, utachagua lipi kati hayo? Nisikilize Maria, siwezi kuchagua hata moja kati ya hayo. Maria, usitake kunitishia nyau wewe. Jua tu bado nina kisasi na wewe, na huyo aliyekwambia jambo hili basi nitapambana naye, mjusi mmoja wewe. Agnes alionekana kuingia kwenye gari lake na kuondoka, huku akiwa amemwacha Maria pale amesimama. Maria naye aliona achukue bajaji na kuondoka kurudi nyumbani. Kwa upande wa Agnes akiwa kwenye gari, alichukua simu yake kumpigia Dennis. Hello, Agnes. Dennis, nataka sasa hivi kuonana na wewe kule kwenye hoteli, tena usinipotezee muda. Agnes alikata simu yake huku akielekea kwenye ile hoteli. Alifika akiwa anamsubiri Dennis ili aweze kufika. Na baada ya muda kweli Dennis alionekana naye kuweza kufika hotelini hapo. Wakati huo Agnes akiwa kwenye chumba chake alichukua mikikodisha hotelini hapo. Basi Dennis aliingia. Agnes, umenitia nini? Aliuliza Dennis, wakati huo Agnes akiwa anatokwa na machozi. Agnes aliinuka na kusimama. Dennis, unasemaje? Unasemaje? Kwa nini umenifanyia hivi mimi? Nakuuliza Dennis, unawezaje kunifanyia mimi hivi? Kisa sikupendi ndio umeamua kunifanyia hivi? Nakuuliza Dennis, nijibu. Agnes, hebu nyamaza kulia na uniambie mimi nimekufanya nini? Mbona sikuelewi unachokiongea Agnes? Kipi kibaya nimefanya kwako hadi uanze kunilaumu hivyo? Unajua mimi sipendi nikuone ukiwa unalia Agnes. Upendi kuniona nikilia eh? Ama unapenda kuniona nikilia? Dennis, kweli wewe ndio kwenda kutoa siri yetu ya kwamba mimba hii ni yako? Wewe umeenda kumwambia Maria hii mimba ni ya kwako. Maria? Maria ndio nani huyo? Mbona simjui? Mwongo mkubwa wa Dennis. Maria amejuaje kama mimba hii ni yako? Amejuaje na kuuliza kama sio ndo wewe ulienda kumwambia? Hapana Agnes, usinisingizie. Mimi mbona Maria simfahamu? Na bado sikuelewi kabisa Agnes. Kweli nilikuwa sitaki kukaa na siri hii, lakini sijamwambia mimi, sijamwambia yoyote. Agnes, mimi nakupenda wewe. Hebu achana nayo mambo, alafu kuwa na amani. Sikupendi Dennis. Unajifanya unanipenda lakini mwongo. Wewe ni mwongo Dennis. Huwezi kunifanyia mimi hivi kwa kwenda kumweleza Maria kwamba hii mimba ni ya kwako. Wewe ndiye uliyemwambia.
Nielewe Agnes. Sijamwambia yeyote mimi. Please niamini Agnes. Agnes, nakuomba usinichukie hivyo. Agnes, mimi nakupenda sana. Na pia nampenda sana mtoto wangu huyo. Naumia sana kuona mtoto wangu unagawa kwa mwanaume mwingine. Lakini nimeamua kuvumilia na sijatoa siri hii kwa sababu nakupenda. Sitaki nikuudhi kwa sababu utanichukia. Sasa nawezaje kwenda kumwambia huyo mtu ambaye hata simjui Maria ni nani? Huyo Maria mwenyewe simjui kabisa na sijawahi hata kumwona. Please. Niamini Agnes. Siwezi nikakuamini. Siwezi nikakuamini Dennis. Kwa sababu wewe hukutaka kabisa nisingizie mimba hii ni ya mwanaume mwingine. Ukaona njia sahihi ni wewe kwenda kumwambia Maria. Nakuchukia Dennis. Nakuchukia. Agnes, hivi nifanye nini ili uamini ya kwamba mimi sijamweleza mtu yeyote? Dennis, naomba utoke na uondoke. Ondoka nasema. Sitaki kukuona, nenda. Agnes, unafanya haya kwa sababu nakupenda sana eh? Unashindwa kunielewa. Unashindwa kunielewa haya ninakwambia. Agnes, labda na mimi unisikilize haya ninayoongea. Mimi nakupenda wewe Agnes, lakini unashindwa kuiona thamani ya upendo wangu. Unaamua kumpenda mwanaume mwingine. Hata mimi nimeshachoka kukupenda tena. Agnes, nisikilize. Nikichoka kukupenda jua kwamba hutokuja kuiona tena sura yangu. Na hata huyo mtoto nitakataa. Nitakataa. Na hiyo mimba utakuta utaenda kumtafuta babake. Mimi sitokuwa tena baba huyo mtoto. Naondoka Agnes. Ila jua kwamba utanikumbuka siku moja. Na siku ambayo utakuja kunikumbuka basi utakuwa umeshachelewa. Na kuahidi kwa hili Agnes, naondoka. Dennis alionekana kuufunga mlango na kuondoka akiwa amekasirika sana. Wakati huo Agnes akiwa amebaki kwenye kile chumba, alijitupa kitandani huku akiwaza ikiwa Dennis ameshakana kabisa kwamba hajamwambia Maria kuhusu hiyo mimba. Ni nani sasa atakuwa kamwambia Maria? Basi aliwaza sana Agnes, ila mwisho wa siku akamkumbuka Getruda. Huenda huyu atakuwa anahusika. Basi aliinuka haraka haraka na upesi Agnes huku akichukua simu yake na kumpigia Getruda. Hello Agnes. Getruda, nahitaji kuonana na wewe usiku huu. Usiku huu tena? Kuna nini Agnes? Wala usijali. Wewe tukutane nyumbani. Chukua taxi na uje nyumbani, tutakutania hapo. Agnes alionekana kukata simu, huku kwa upande wa Getruda yeye alishajua tayari kimeshanuka. Akajua tayari Agnes ameshajua kama yeye mhusika. Hakutaka kupinga. Alijiandaa Getruda na kuelekea barabarani. Alichukua taxi kuelekea nyumbani kwa kina Agnes. Baada ya mwendo hatimaye ilifika nyumbani hapo. Wakati huo Agnes akiwa ameshafika nyumbani kwao na alikaa pale sebleni kumsubiri Getruda. Mara ilisikika hodi kule nje. Agnes akajua tayari Getruda ameshaweza kufika. Agnes, mbona umeniita usiku huu, kuna nini? Usijali, nataka kujua kitu kimoja Getruda. Unamjua dada mmoja anaitwa Maria? Maria? Hapana, simjui. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, unamjua Maria humjui? Mbona kimya, hunijibu? Kwa hiyo ni kweli unamjua Maria eh? Kwa hiyo wewe ndiye uliyemwambia Maria kuwa mimba yangu sio ya Eric bali ni ya kakako Dennis. Jibu mpuzi wewe. Unawezaje kunitolea siri yangu Getruda? Unajua jinsi gani nilikuwa nakuamini? Lakini kumbe ni mshenzi mkubwa. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa kirahisi. Nitakufumua mpaka ushangae mwenyewe leo. Agnes alimsogelea Getruda akitaka kumpiga, huku akiwa amenyanyua mikono yake akitaka kumfurumusha mangumi Getruda, lakini kabla hajampiga alisikia sauti pembeni. Agnes alipiga jicho kuangalia aliyemtolea sauti ile. Huwezi kuamini alikuwa ni Maria. Na Maria alionekana kutokuja peke yake, bali alikuja na Eliza. Eliza na Maria ilibidi waingie vizuri ndani, huku akisogea pale alipokuwa Agnes.
Ulikuwa unataka kumpiga, si ndio eh? Hivi nikikuuliza unampigia nini utanijibu? Au kisa tu ametoboa siri yako kuwa mimba sio ya kakaangu bali ni ya Dennis? Huna hata aibu we mwanamke. Yaani hujisikia hata aibu na macho yako yalivyokushuka kama pazia la mashineni? Muone kwanza. Eliza, mmekuja kufanya nini hapa kwangu? Na kwanza inawahusu nini? Mambo yetu nyinyi mnaingilia, nyinyi kama nani? Inawahusu nini? Naombeni mtoke kwangu. Hapana, haondoki mtu nasema. Na kwa taarifa yako, wakati unampigia simu Getruda aje huku, basi na yeye alimpigia Maria na kumweleza kuwa umeshajua uliyemwambia Maria. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hivi Agnes, unaweza kuniongopea mimi? Wewe Agnes. Yaani siku ile ukajua ukaja na mbwembwe zako zote na kujitamba eti kwamba mimba ni Eric. Hata mimi siku ile nilikushuku tu kwamba unadanganya kwamba mimba ni Eric, kumbe ya mwanaume mwingine. We mwanamke ni mwongo sana wewe. Yaani ni mwongo kupitiliza. Hivi unajua unatutia aibu sisi wanawake wenzio? Yaani unatutia aibu kwa kweli Agnes. Nikwambie tu ukweli. Hebu badilika basi, kwa sababu sasa hivi una mimba ya Dennis, na tena ninavyosikia Dennis anakupenda sana Agnes. Lakini kwa nini humpendi mwenzio? Tambua yule ndio baba wa huyo mtoto. Badilika na uwe na Dennis, mwile hiyo mimba. Pia hutaki. Eliza, wewe haya hayakuhusu. Huwezi kunifundisha nini cha kufanya. Huna hadhi ya kunifundisha nimpende Dennis. Umenielewa vizuri? Moyo wangu tu hukumpenda Dennis. Yaani simpendi, simpendi hata kidogo. Kama ulikuwa humpendi, kwa nini umekubali kumvulia nguo na mpaka sasa una mimba yake? Kwa nini sasa? Eliza, wewe haya hayakuhusu. Naombeni muondoke nyumbani kwetu haraka. Kama wewe Maria ndio huna kabisa hadhi ya kuingia humu ndani. Hapa ulipo unanuka umaskini na moshi wa vijijini. Yaani sijui nani aliyekutuma uje kwetu. Nani aliyekutuma uje kwenye maisha yetu na kuharibu kila kitu? Wewe ni mcha. We Agnes, koma kabisa. Koma kumwita wifi yangu ni mchawi. Mchawi ni wewe. Ulienda kwa mganga na kumroga kaka yangu ili akupende. Na kingine, Maria sio maskini. Umenielewa eh? Koma tena, koma kumwita Maria hivyo. Nitakufumua sasa hivi kama nywele zako zilivyofumuliwa. Ona sura yake. Yaani Agnes, nina hamu. Nina hamu hata nikubomoe bomoe. Mpumbavu wewe. Husikiagi ukiambiwa uache hayo mambo yako eh? Naam. Basi wakiwa wanaendelea kubishana pale sebuleni, mara Dickson kaka yake Agnes aliweza kufika. Agnes, mbona tangu niko chumbani nasikia sauti za ndege tu. Ndege wa kike tu wanapiga pia kelele ndani mwetu. Kuna nini hapo? Ehe, we Maria, vipi tena usiku? Eh? Au ndo? Sikiliza Dickson. Mkanye mdogo wako Agnes aache kufuatilia maisha ya kaka yangu. Kama ameshindwa kutulia nyumbani na kulea mimba yake, basi asitusumbue, maana tumeshachoka na kero zake. Amefanya nini kwani? Kwenda kumsingizia kakangu Eric kwa hiyo mimba ni ya kwake. Kumbe ni ya sijui ndo kumbe sijui ya Denise sijui huko. Mimba ni ya Denise? Maria, hebu tuondokeni. Na Getruda pia tunaongozana na sisi. Ila Agnes, nishakwambia kwa sasa tunahitaji kupumua. Na safari hii ukijaribu kutuletea vurugu na kukodeshia mashangingi wakufumue vizuri na hiyo mimba yako. Kama wewe mtu wa geti kali, basi sisi wenzio tunaishi uswahilini. Tena kule uswazi kabisa. Nitakukodishia yapata mara moja. Nadhani utanyoka na utatulia vizuri na kuilea mimba yako. Mpuuzi wewe. Naam. Basi siku hiyo Eliza aliongea sana kwa Agnes, huku akiondoka pamoja na Maria na Getruda. Baada ya kuondoka kwao pale sebleni, walibaki Agnes na kaka yake Dickson. Agnes, si nilikuuliza kwamba mimi hiyo mimba ni ana... Kaka. Hebu achana mimi. Hayakuhusu. Lazima nihusu Agnes, mimi ni kaka yako. Kwa nini umeenda kulala na Yaani umeenda kulala kimapenzi na Dennis. Na unajua fika kabisa Dennis ni kama shemeji yako kwa Flora. Flora yule si kama wifi yako wewe. Hebu nieleze, mlianza lini hayo mahusiano yenu? Sina huo muda wa kuongea na wewe. Nimechoka. Niache nikapumzike. Alafu kingine kaka, kabla hujaanza kunihukumu mimi kuhusu mambo yangu, angalia kwanza ya kwako unayoyafanya na kumsaliti rafiki yako Eric kisa tu Maria kwenda kumtongoza shemeji yako. Na wewe umeona ni sawa? Unashindwa kutulia na kuilea mimba ya Flora, unabaki tu kustareheka na wanawake wengine, huku majukumu yote unamwachia mama. Hivyo acha kunijaji kabla hujajiangalia wewe. Agnes, rudi hapa nasema, mimi kakako nakuita. Unawezaje kuniongelea mimi hivyo? Rudi hapa Agnes. Agnes. Agnes hakutaka kusikiliza tena ule wito wa kaka yake. Alipanda ngazi kuelekea chumbani mwake. Dickson alichukua simu yake kumpigia Dennis, maana alikuwa akifahamiana naye tena vizuri tu. Hello Dennis.
Dickson, niambie, mbona umenipigia simu usiku?
Nahitaji kujua kitu Dennis. Wewe na dadangu mmeanza lini mahusiano yenu? Na unajua fika mimi na dada yako tulikuwa wapenzi.
Mimi nilitokea tu kumpenda mdogo wako Agnes. Nilimpenda na yeye mwenyewe akaniambia kwamba ananipenda pia. Haikuwa haja ya kuficha ukweli wakati Agnes alinipenda na mimi nikampenda. Nikadate naye kwa muda mrefu sana, lakini cha ajabu Agnes alianza kubadilika sana. Yaani kiasi cha kwamba akawa haoni tena thamani yangu. Kila nikimuuliza sababu ni nini, alikuwa anadai eti tu hanipendi. Tena akaniambia ameshampata mwanaume mwingine anaitwa Eric. Na hapo ukiangalia Eric mwenyewe wala hampendi Agnes dadako. Na mwanamke na huyo Eric alikuwa na mwanamke mwingine anayeitwa Maria. Kwa mimi sikukata tamaa hata kidogo.
Na nilijipa moyo kwamba Agnes atakata tamaa kwa huyo Eric na atarudi kwangu. Kumbe nilikuwa nikijidanganya sana baada ya Agnes kunieleza ya kwamba ana mimba yangu. Na cha ajabu eti ananiomba mimi ni mgawe mtoto wangu kwa huyo mwanaume mwingine. Yaani ananiomba mimi kuwa ni muache amsingizie Eric kuwa ile mimba ni ya kwake wakati baba wa mtoto huyo ni mimi. Bro, unajua niliumia sana, niliumia sana. Lakini nikaona nivumilie kwa sababu nampenda Agnes. Sasa mwisho wa siku ujue Dickson, nimeshajiona kwamba mimi ndo mpumbavu kumpenda dada yako ambapo yeye dada yako hanipendi mimi. Kwa sasa siwezi tena kumnyenyekea Agnes ili anipende kwa sababu hanipendi. Na mwisho leo nimeshamweka wazi
kwamba nimeshakata tamaa tena ya kuwa naye. Na pia kama aliweza kuigawa damu yangu kwa mwanaume mwingine, basi amtafute baba wa huyo mtoto. Mimi sio tena baba wa huyo mtoto kwa sababu nimeshambembeleza sana Agnes abadilike na atulie tulee hiyo mimba, lakini hanisikii. Basi na mimi ndo nimeshaamua sina tena mpango na Agnes dadako, na wala sina tena mpango na hiyo mimba. Agnes amenikosea sana bro Dickson, amenikosea sana. Siwezi kumnyenyekea tena mtu kama yule asiyeeleweka. Nadhani umenielewa vizuri Dickson. Tena umwambie dadako kabisa ya kwamba Agnes asije akajaribu kunitafuta na kuniomba msamaha kwa sababu sitomsamehe kwa alionifanyia.
Ni sawa Dennis, lakini tambua ile mimba ni yako.
Ni yangu ndiyo Dickson, lakini mdogo wako Agnes hayupo tayari kunikubalia mimi kama kuwa baba wa huyo mtoto. Anaona mtoto wangu ndio wa kumgawa kwa wanaume wengine. Jambo hili mimi limenichukiza sana. Na mimi ndio nishaamua siwezi tena kuwa na Agnes, wala siwezi tena kuikubali hiyo mimba ya Agnes. Agnes amenikosea sana. Mwanamke gani hawezi kubadilika? Mwanamke gani hawezi kubadilika? Yaani amenipata mimi ambaye ninampenda, lakini bado haridhiki na amekuwa kama ndege anarukaruka huku na huku. Agnes hafai tena kuwa wangu bro. Mimi ndio nimeshaamua. Nakata simu Dickson, nahitaji kulala.
Naam. Baada ya Dickson kukatiwa simu na Dennis, alikaa sebuleni hapo huku akiwaza jinsi Dennis alivyoongea yale maneno. Ilimuuma sana Dickson kuona mdogo wake Agnes amefikia hatua ile hadi baba wa ile mimba ya mdogo wake Agnes imeshakataliwa. Lakini kwa upande mwingine akajiangalia yeye mwenyewe, Dickson alikuwa na makosa pia. Mdogo wake Agnes Alikuwa yuko sahihi kumwambia kwamba ameshindwa kukubali mimba ya Flora na kumwachia majukumu yote mama yake. Alikaa hapo na kuwaza. Dickson aliwaza sana. Ama kweli mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Aliinuka Dickson na kuelekea chumbani mwake. Naam. Upande wa Maria nao, baada ya kumfikisha Getruda nyumbani kwao maeneo ya Tabata, walirudi nyumbani, na wakati huo Eric akiwa yupo chumbani amelala. Akiwa amelala anashangaa kumwona Maria anaingia chumbani. Maria, wapi umetoka usiku? Unajua nimekutafuta nyumba nzima sijakuona. Ulienda wapi? Na mimi nilishakwambia kutoka na hali yako hiyo hupaswi kutoka hovyo.
Usijali Eric. Sikutoka peke yangu, nilitoka na wifi yangu Eliza.
Ni sawa, lakini mlienda wapi usiku? Nataka nijue.
Eric, bora tu nikwambie ukweli. Siwezi kukuficha kwa sababu ni haki yako kujua.
Kuna nini kwani? Hebu nieleze.
Ukweli ni kwamba ile mimba ya Agnes sio ya kwako.
Sio ya kwangu? Kivipi? Bado sijakuelewa.
Ndiyo Eric. Agnes alikudanganya. Lakini mimba ile sio ya kwako. Mimba ile ni mwanaume mwingine anaitwa Dennis.
Dennis? Kwa hiyo mimba ilikuwa ya Dennis. Alafu Agnes akaona nisingizie mimi. Unajua Maria, mimi huyo Dennis namfahamu. Namfahamu sana. Ni shemeji yake Dickson ambaye ni mdogo wake na Flora.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dennis wewe unamjua?
Ndio namfahamu. Dennis kumbe alikuwa na mahusiano na Agnes. Lakini mbona Dennis anatembea na shemeji yake? Maana mimi ninavyojua Dickson alikuwa na mahusiano na dada yake Dennis ambaye ni Flora. Sasa inakuwaje Dennis na Agnes wawe wapenzi? Okay, tuachane na hayo. Sasa huyo Dennis anajua ya kwamba Agnes ana mimba yake?
Ndiyo Eric. Dennis anajua. Anafahamu sana. Na uwezi amini, kumbe Agnes alimwambia Dennis ya kwamba anataka kukusingizia mimba ile ni yako. Dennis hakutaka kabisa Agnes afanye vile. Lakini Agnes alikuwa ni mbishi.
Kweli huyu mwanamke ni kiboko. Yaani Maria, Agnes sio siri, atakuwa na matatizo. Ila mimi sitaki kufuatilia hayo mambo sana. Mimi kesho nitamwomba Dennis nikutane naye ili niongee naye vizuri. Asije akanifikiria vibaya kwa sababu hata mimi sikujua haya yote. Kweli Agnes ni mwanamke mpumbavu sana. Kumbe kuna wanawake wapo wenye tabia kama hizi, eh? Mfano wao Agnes, eh?
Hapana Eric, unakosea. Sio wanawake wote wapo kama Agnes. Wengine mbona ni wastaarabu na wapole. Ila tusimlaumu sana Agnes kwa sababu hajui alitendalo. Mwisho wa siku atakuja tu kubadilika. Kwani wangapi wanabadilika Eric? Kwanza tuachane na hayo. Mimi ngoja nikaoge, nile, maana nasikia njaa sana.
Sawa, wewe kale, mimi nalala zangu hapa. Naam. Basi baada ya maongezi yale yaliisha, Eric aliona kesho akutane na Dennis. Japo na yeye Dennis hakuwa na ukaribu wa kufahamiana sana na Eric. Maria wakati huo yeye alikuwa akielekea bafuni. Basi usiku mzima ulipita, hatimaye asubuhi na mapema kwa Maria yeye aliamka. Aliamka japo na ujauzito wake, hakuacha kufanya kazi ndogo ndogo alizoziona anaweza kuzifanya. Akiwa jikoni, Eric alikuja huku akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Haya, mama watoto wangu mtarajiwa, mimi ndo naenda huko nilipokuambia jana.
Nakumbuka ndiyo, ila Eric, nakuomba huko unapoenda usiende kugombana na huyo Dennis. Weka ongea naye tu kiustaarabu ili mwelewane.
Usijali Maria, kwa sababu hata mimi sitaki kwenda kishari, nataka niende nikaongee naye pale tu nimtoe wasiwasi, maana asije akanifikiria mimi vibaya.
Sawa. Kunywa basi chai ndipo uende mume wangu.
Usijali. Unajua nimeongea naye na tutakutania kwenye mgahawa, hivyo chai nitakunywa huko huko. Wewe andaa tu kwa ajili yako. Alafu wifi yako Eliza na mama yako mkwe Hiyo chai mnywe. Mimi naondoka. Okay, bye. Naam. Basi Eriki aliondoka nyumbani hapo huku Maria akiendelea kuandaa chai. Eriki yeye safari yake iliendelea ya kwenda kukutana na Denisi, mpenzi wake wa zamani Agnes. Hatimaye baada ya mwendo mrefu aliweza kufika maeneo hayo. Wakati huo Dennis akiwa ameshafika huku akiwa anapata chai kwenye ule mgahawa. Eric alifika pale na kusalimiana na Dennis. Dennis alimwitikia vizuri tu Eric na wala hakuwa ni mwanaume mwenye dharau na kujisikia, bali alikuwa ni mwanaume mpole sana Dennis. Basi Eric naye aliagiza mgawani hapo, na wote baada ya kumaliza kula walikaa kwa ajili ya kuongea. Dennis, kwanza nikuombe msamaha kwa kukupotezea muda wako. Na pia nimekuita hapa kwa mambo fulani fulani, japo mimi na wewe hatufahamiani sana na wala hatuna ukaribu sana. Kiukweli kuna habari fulani nimezisikia kuhusu Agnes. Nadhani Agnes unamfahamu sana. Kwanza mimi sikujua kabisa kama Agnes na wewe mlikuwa mna mahusiano ya muda mrefu sana. Na kingine nakumbuka Agnes alinifuata na kuniambia kwamba ana ujauzito wangu. Mimi nilishangaa sana na sikutaka kabisa kuamini jambo lile. Mpenzi wangu Maria yeye ndiye alikubali na kuridhika kwa sababu hatukuwa na ushahidi wowote ule kwa ile mimba ni yangu au sio yangu. Lakini cha kushangaza, jana Maria ndo amenieleza ukweli ya kwamba ile mimba ya Agnes ni ya kwako wewe Dennis. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa kukuambia kwamba sikuwa nampenda kabisa hata, yani sikuwa nampenda Agnes kabisa, hata tone sikumpenda. Japo alikuwa akifanya vituko sana vya kila aina mpaka kufikia hatua ya kuniroga. Sikupenda kabisa kile kitendo. Kwa hiyo mimi sina mahusiano yoyote na Agnes. Dennis, niamini katika hilo. Eric, mimi nalijua hilo muda tu kuwa huna mahusiano yoyote kimapenzi na Agnes. Najua kila kitu. Najua kwamba Agnes ndiye anayekupenda wewe. Unajua wewe Eric ni mwanaume mwenzangu. Hata na wewe ukiona mwanamke wako anampenda mwanaume mwingine, lazima tu utaumia sana. Unajua mimi Agnes nilikuwa nampenda sana tena sana. Hadi aliponiambia kwamba ana ujauzito wangu, basi nilifurahi sana. Na kama unavyojua mwanaume kukubali mimba ya mwanamke wakati hamjaoana ni jambo ambalo kwa asilimia kubwa ya wanaume inakuwa ni mtihani kidogo. Lakini mimi nikaridhika sana tu na nikakubali kwamba mimba ile ni ya kwangu, nitailea na kuihudumia nikiwa kama baba yule mtoto. Lakini cha ajabu Agnes hakunipenda. Hakunipenda mimi kabisa yani. Na kila nikimuuliza sababu ananiambia tu eti sababu ni Eric. Nikakaa na kujiuliza, inakuwaje Agnes afikia hatua ya kunitamkia kwamba anipendi na anampenda mwanaume mwingine ambaye ni wewe? Sio siri bro, niliumia sana. Mpaka mwisho wa siku anakuja kuniomba eti anataka agawe yule mtoto wangu akusingizie wewe. Nilijaribu sana kumkatalia, aliniomba mno Agnes, nikamkatalia. Nikamwambia Agnes badilika ili tuweze kumlea mtoto wetu, lakini Agnes hakutaka kuelewa. Ila kwa sasa hivi nimeshatoa maamuzi yangu, na hata kaka yake ambaye ni Dickson nimeshamwambia kwamba mimi kumpenda Agnes basi siwezi tena kuwa naye. Ile mimba siwezi kuikubali tena. Siwezi kukubali kwa baba wa yule mtoto. Dennis, hapana, usifanye hivyo. Tambua ile ni damu yako bro. Unaposema yule mtoto sio baba yake ni wewe, hivi akija kuzaliwa atamuita nani baba kama sio wewe? Ni sawa, Ni sawa. Agnes wewe humtaki. Lakini kionea huruma kile kiumbe. Yule ni mtoto wako bro. Na kuomba mwanaume mwenzangu, jaribu kurudisha moyo wako. Hasira zako zipoe kwa Agnes. Yaani hasira zako wewe kwa Agnes zisikupelekee ukachanganya na mtoto aliyopo tumboni. Yule mtoto ni wako, mhudumie kama baba. Mwisho wa siku akikua, lazima tu atakutafuta baba yake. Nadhani umenielewa Dennis.
Hapana, usifanye hivyo kuikata ile mimba. Tambua ile ni damu yako bro. Ni damu yako. Nadhani umenielewa. Yeah. Nimekuelewa Eric. Nitamhudumia Agnes, lakini kwa ajili ya mwanangu tu, si kama nafanya vile kwa ajili yake. Yeah, nashukuru kwa kunielewa bro. Unajua ni kijana mwenzangu. Poa, mimi ngoja nikuache au nikupeleke na gari langu nyumbani. Ah, usijali, nimekuja na gari na mimi. Hivyo wewe nenda tu, mimi naondoka. Naam. Basi maongezi hayo yalimalizika hivyo kwa kupeana mikono na kila mmoja aliondoka zake. Eriki akiwa kwenye safari yake ya kurudi nyumbani ikiendelea, lakini mara simu yake ilianza kuita. Ilibidi angalie ni nani aliyekuwa anampigia. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Ilibidi aipokee. Hello?
Hello Eric, mambo zako?
Safi tu. Ila sijajua ni nani uliyenipigia simu.
Acha mambo yako Eric. Ina maana sauti hii ndio umeisahau au ndio unanitania jamani Eric?
Hapana dada, ila ingekuwa vizuri kama ungeniambia naongea na nani.
Okay. Basi naongea na Janet hapa. Mi Janet, yule rafiki yako ulikuwa ukisoma naye nje ya nchi. Unanikumbuka?
Ah, Janet, kumbe ni wewe. Nisamehe sana kwa sababu sijakujua, maana ni kitambo kweli kweli hadi sauti yako nimeisahau. Habari za masiku Janet?
Yani mimi niko poa tu Eric jamani, ni muda mpaka nasema huyu mtu kweli yupo duniani, ila nikaona nikutafute niweze kukusalimia.
Mimi niko vyema Janet, niko vyema kabisa. Uko wapi sasa hivi au ndio bado upo nje ya nchi? Maana mambo yako nayajua, eh? Upendi kabisa kukaa Tanzania wakati ndipo ulipozaliwa.
Acha zako, kwa nini nisipende kuishi kwenye nchi yangu? Mimi sasa hivi nipo Tanzania, tena nipo kule Magomeni. Si unapajua home kwetu au ndio umeshapasahau?
Siwezi kupasahau bwana. Niambie tu issues zingine zinaendaje lakini?
Ishu zingine zinaenda vizuri, ila nataka nije home kwenu. Najua na Eliza yupo, si ndio?
Yeah, Eliza yupo tena, atafurahi sana kukuona. Unakaribishwa muda wote ule. Lini sasa unakuja ili nitoe taarifa kabisa wajue mgeni mwema anakuja.
Nimekuwa tena mgeni jamani. Mbona hujaacha matani yako? Haya, nitakuja kesho, mwambie kabisa Eliza nakuja, maana nimemisi sana dada yako.
Nitamwambia haina shida. Haya, baadaye. Kwa hiyo hii ndio namba yako mpya ni save.
Ndio, we save tu kabisa. So siku nyingine napiga unaanza tena kuniuliza, oh nani nani, sitaki mambo yako.
Haina shida, na save. Haya, nikutakia siku njema. Basi maongezi yao yalimalizika hivyo. Safari iliendelea na Eriki alifika nyumbani. Wakati huo Eliza na Maria walikuwa wamekaa sebuleni wakiangalia TV. Jamani, habari zenu dadangu Eliza pamoja na mke wangu mtarajiwa Maria. Naona mpo mnaburudika wenyewe, sio? Yeah. Kama kawaida yetu nikiwa na wifi yangu Maria. Au unatuonea donge? Niwaonee donge ya kazi gani? Alafu nimekumbuka kitu Eliza. Si unamkumbuka ile dada anaitwa Janet? Janet? Yupi tena? Mbona simkumbuki? Au unamaanisha yule Janet uliyesoma naye nje ya nchi? Huyo huyo. Kwanza ameniambia nikufikishie salamu zako. Na pia ameniambia kwamba kesho atakuja. Si unajua tena ana muda sana hajafika. Sawa, mwambie anakaribishwa nyumbani. Okay, mimi nimeshamfikishia habari. Usije kuniambia kwamba sijakupa hii taarifa. Mimi nipo chumbani naenda kujipumzisha. Maria, twende basi ndani. Maria aliinuka huku akifuatana na mume wake Eriki kuelekea ndani. Baada ya kufika ndani, Maria ilibidi amuulize vizuri Eric. Eric, mbona mimi sijakuelewa? Huyo Janet ndio nani, mbona sijaelewa? Una wivu mke wangu. Usijali, kesho atakuja utamwona. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Tangu tupo nje ya nchi sasa. Leo alinipigia simu na amesema kwamba kesho anakuja nyumbani. Mbona Eliza anamjua? Sawa. Mwambie anakaribishwa. Au ndio ushaanza kuona wivu mke wangu?
Niamini mimi siwezi kufanya hivyo vitendo bwana, kama vya kukusaliti siwezi kufanya kabisa. Mbona unajishuku? Mimi sina shaka na wewe. Sawa. Baada ya maongezi yale, hatimaye siku nzima ilipita ikiwa imeshaingia usiku. Maria alikoga na kuelekea kitandani kulala. Wakati huo Eric alikuwa yupo sebuleni anaangalia TV huku akichezea simu. Mule chumbani Maria aliona atoke kwanza, maana ameona Eric anachelewa sana kuingia chumbani. Eric, mbona unaangalia sana TV hadi saizi? Unalala saa ngapi? Si unaona usiku jamani. Usijali, wewe tangulia nakuja. Mimi nitakuja. Kuna kitu namaliza kwenye simu, nikimaliza nitakuja kulala. Basi Maria aliona arudi chumbani na kumwacha Eric akiwa yuko pale sebuleni. Maria alifika kitandani huku akijiwazia. Alijiuliza mbona Eric sio kawaida yake kuchelewa kulala. Lakini leo ameonekana wa utofauti kweli. Kukaa kwenye TV usiku na kuchezea simu hiyo haikuwa kawaida yake. Maria hakutaka kumshuku vibaya Eric, ilibidi alale. Ikiwa imeshafika mida ya saa 7 za usiku, Maria akiwa usingizini, ghafla alishtuka usingizini akiwa amebanwa na haja ndogo. Lakini ghafla alipoangalia pembeni anashangaa hamuoni Eric. Yaani Eric hajaingia chumbani mpaka muda huo. Maria aliinuka na kwenda chooni. Baada ya muda alitoka na kufungua mlango kuelekea sebleni. Alipochungulia sebleni, alishangaa kumwona Eric amelala pale pale sebleni. Maria alizidi kushangaa sana. Eric hakuwa kawaida yake kabisa kukaa pale sebleni na kulala mpaka saa 7 za usiku. Ilibidi Maria ashuke ngazi na kumfuata Eric pale alipolala kwenye kochi. Alipoangalia mkono wa Eric, alikuta Eric amelala huku ameshika simu. Maria alishindwa kuelewa Eric usiku ule wote alikuwa anawasiliana na nani, kwa sababu alikuwa anajua password ya simu ya Eric. Maria alichukua ile simu wakati huo Eric akiwa amelala. Alifungua na kuangalia Eric alikuwa anawasiliana na nani. Aliingia kwenye message na kuangalia mtu wa mwisho aliyechati naye alikuwa ni nani. Cha ajabu anakuta jina la Janet. Maria alishtuka kidogo. Aliona atoke kabisa ndani humo na kuelekea nje kabisa ili Eric akiamka asigundue chochote kile. Wakati huo Eric hana habari yoyote ile. Maria alitoka nje na kukaa kibarazani ili aweze kusoma vizuri zile message. Na message zilikuwa zimeandikwa hivi. Message ya kwanza alionekana Eric amemtumia message Janet.
Habari za mida Janet. Nzuri tu Eric. Niambie. Safi tu. Vipi, unajiandaa kulala nini? Au ndo unaongea na shemeji yetu? Amna. Mbona yani hapa ndo nimetoka kuoga alafu nilale. Ndo naona text yako. Niambie, mbona usiku huu? Kwani kuna ubaya gani mimi kukutafuta usiku huu Janet? Hapana Eric, sijasema ni vibaya. Sawa, niambie basi. Nikuulize kitu Janet? Niambie tu Eric, nitakujibu. Kwani umeshapata mwanaume tayari au ndio upo single? Mbona umeniuliza swali kama hilo Eric? Si vibaya mimi kukuuliza hivyo Janet. Nijibu please, niweze kujua. Okay, ni kweli nilikuwa naye lakini kwa sasa sipo naye tena. Janet, unamaanisha umeshaachana naye, si ndio? Ndio. Nikwambie kitu. Niambie tu Eric. Je, nikikuomba unipe nafasi utakubali? Yaani unamaanisha unataka mimi na wewe tuwe wapenzi au? Ndiyo Janet. Kweli, sio leo tu nilikuwa nakupenda. Yaani sikuamini kabisa kama ningepata tena nafasi ya kuwasiliana na wewe. Maana nilikuwa natamani sana nije nikueleze kuwa nilikuwa nakupenda sana. Niamini Janet, sio kama nakudanganya. Sio kama sikuamini, ila nahitaji kujua unaye mwanamke, maana si unajua mimi sipendi kudate na wanaume za watu. Mwanamke ndio ninaye, lakini simpendi kivile kama ninavyokupenda wewe Janet. Hayo maneno yako Eric, ujua unanichanganya kabisa. Hivi mwanamke wako akija kujua unadhani itakuwaje? Usijali Janet, hawezi kujua chochote kile kwa sababu ananiamini sana na ananipenda sana. Na ulisema kuwa unakuja, si ndio? Basi utakuja kumwona, maana nakaa hapa hapa. Basi siji Eric, kama yupo mimi siwezi kuja tena. Haina shida, haina shida Janet. Ila vipi sasa kuhusu jibu langu, umekubali kukuwa na mimi? Hapana Eric.
Siwezi kukupatia jibu kwa sasa, nahitaji nifikirie kwanza alafu nitakupa jibu.
Sawa, ila nakuomba usinicheleweshe jibu langu. Na pia Janet, natumai jibu langu litakuwa zuri sana.
Wala usijali, mimi ngoja nilale Eric usiku sasa hivi, alafu naona kama nasinzia sinzia.
Janet, ila ina shida. Nikutakia usiku mwema Janet wangu.
Aya, na wewe pia Eric.
Naam, Maria alizisoma meseji zote hizo akiwa pale kibarazani. Maria machozi yalianza kumtoka, masikini Mungu. Hakuamini kabisa kama Eric angefanya vile. Alikaa hapo nje ya kibaraza Maria huku akitokwa na machozi. Alitamani atatoe sauti kali sana alie, lakini alishindwa. Maria aliona inuke na kuingia ndani. Wakati huo Eric akiwa amejilaza pale sebuleni bila kujua kinachoendelea. Maria akiwa bado ameshikilia simu ya Eric alipanda ngazi na kuelekea chumbani. Alichukua simu ya Eric na kuziscreenshot zile message zote, kisha akazihamisha kwake. Kisha akafuta zile screenshot kwenye simu ya Eric na kutoka kurudi pale sebuleni alipokuwa amelala. Alirudisha ile simu ya Eric kama ilivyokuwa, huku akiwa anamwangalia Eric kwa jicho la hasira sana. Alimuona amuinue Eric pale na kujifanya ndio anatoka chumbani sasa hivi na kumkuta Eric. Naam, msikilizaji, je, varangati gani litaendelea kwenye hii simulizi? Ni kusihi pakua application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Huko utapata simulizi hii kwa haraka zaidi. Mimi niliyekusimulia naitwa ANKOJ_ pale Instagram.